Harmonize siku zote ni mtu wa drama. Kwa hiyo sijui kama kweli anaimba sana au anaweza akafanya kitu kwa ajili watu wampoint, yani kwamba wamzungumzie kwamba kumbe Sarah yuko hivi hivi na hivi. Lakini sina uhakika kama anaimba kweli. Labda ni drama tu ambazo anataka labda Harmonize kufanya kwa ajili ya drama.
So Harmonize hakukucheki baada ile clip kwenda on air?
We talk, lakini hatujawahi kuongelea hivyo vitu.
Hivi karibuni baada ya wewe kuiposti mkiwa na Juma, hajakupigia simu, "Esma bwana, sijapenda mimi"?
Harmonize, unajua kwa nini napendaga kumchokoza Harmonize? Kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye huwa ni mbea sana. Harmonize kwanza ni kitu ambacho hamkijui. Naomba niwaambieni kitu na naibieni siri. Harmonize ni mtu mbea sana dunia nzima. Yaani ni Harmonize ni mbea, ni mbea sana. Kwa hiyo anaweza akaona kitu changu faster dakika 0. Yaani siwezi kukaa hata siku moja nikasema kuna umbea umetokea, Harmonize haja DM. Lazima tan DM ataniambia umeona hii? Jamani, sijui hivi na hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna vitu. Kwa hiyo na mimi nikamkomesha, umejuaje? Na mimi nikamkomesha akasema okay, wewe unapenda kusharadia sana vitu vyangu. Sasa leo zamu yako. Yeah.
Juma Lokole pia ni rafiki yako kama ulivyosema hapo mwanzo, na kuna vitu vingine anakuambia na vingine hakwambii. One of the interview ambayo nimeisikia hivi karibuni kupitia Wasafi TV, umesema Juma ana mke, right?
Yeah.
Okay, why unadhani Juma hapendi kumweka hadharani mke wake watu wamjue? Maana stories zimekuwa nyingi kuhusiana na Juma.
Nadhani hilo nishazungumzia kwa sababu hataki mke wake watu wamwatake.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu yeye ni mtu wa kuattack sana watu.
No, sijazungumzia hivyo.
Okay.
Sijamaanisha hivyo.
Valentine ulipost is like kwamba uko single, afu baadaye ghafla uka surprise you got a baby faster. What happened?
Watu wanashindwa kuelewa. Unaweza ukawa na mwanaume lakini mwanaume umsomi vizuri. Unaweza kusema jamani, unajua kama kwenye mapenzi unaweza ukawa uko serious mapenzi, lakini mapenzi yakawa yakakuacha mkono. Wenyewe wanasema ukishagongwa na nyoka lazima ukisikia tu kijani jani, hata ukiwa kitandani unaona jamani nyoka huyu anataka kuning'ata tena. Kwa hiyo ni hivyo, yani sio kwamba sina mpenzi, nina mwanaume ambaye nilikuwa nimeona kimya ya. Hey, vipi mbona saa ngapi ipo na hivi, lakini alikuwa safarini, then tukaonana tukaenjoy wenyewe wawili.
Mimi nataka tuibe siri nyingine. Ushatubia ya Harmonize kwamba ni mbea. Ndoa ya Tanasha na Diamond ni lini?
Watawana wenyewe wakipenda. Sorry, naomba nione.
Kwa hiyo haipo kwenye mikakati.
Watawana wenyewe wakipenda. Ndoa ni ya watu wawili wenyewe kupanga, kuamua, warizike, mmoja arizike na mwingine arizike. Hivyo, kwa hiyo wakishariziana wote pamoja wanaweza wataoana.
Huyo mpenzi wako uliokuwa naye sasa hivi akikwambia muoane pia utakuwa umeridhika na wewe kuoana?
Yeah, why not?
Okay.
Lakini sio kukurupuka, hauwezi kukurupuka, lazima kwanza mpange, ulizie, useme okay, niko tayari kuolewa, basi tutaoana na nyie mtakuwepo.
Kitu gani umejifunza kwenye mahusiano kutokana na tukio ambalo lilikukuta kwa mara ya kwanza kwa mahusiano yako yaliyopita? Nazungumzia na baba mtoto wako Taraji.
Uvumilivu. Nimejifunza vitu vingi sana. Yani ambavyo wewe mwenyewe hata boyfriend wangu huwa namwambia, naambia unajua nini? Kuna hivi na hivi na hivi, tayari visha kunitokea hivi na hivi. Kwa hiyo napenda tuwe hivi, tuwe hivi, tuwe hivi, tuwe hivi, tuwe hivi. Na yeye akikubali hivyo basi tunakuwa pamoja.
Esma, kuna notion moja ipo kwenye vichwa vya watu sana. Wanaume wengi unakuta labda hata kama anakupenda lakini yaani akishawaza tu Esma, ukimuuliza tu mwanaume Esma, unawezaje kumdate Esma? Anaweza akakuheshimu kweli? Esma ni mtu ambaye kakake anaela, kuna hizo vitu ukutani navyo na ukikutana navyo.
Hapana. Kwenye mapenzi hamna hivyo vitu. Eti kwa sababu kakako yuko hivi eti ndio usimheshimu mwanaume wako. Mimi ni mtu ambaye napenda sana na uoga navumilia, na ilifikia kipindi hadi mimi ndugu yangu nigombana naye kwa sababu ya mapenzi, tulikuwa tupatani kabisa. Unaelewa? Lakini mapenzi akanitupa mkono, nikaona basi nilikaenda nyumbani nikaomba msamaha, jamani nimerudi hivi na hivi, mtoto akichezea wembe lazima umkate, umenikata nimerudi. Wananiambia hadi kuna wakati wananiambia tulikwambia hivi na hivi na hivi, nikamwambia jamani, wewe sikuingia sehemu mpaka ukatike, ukishakatika then unaona. So na nimejifunza vitu vingi, na sasa hivi hata mpenzi ambaye nilikuwa naye ni sio mtu wa social media, ni mtu ambaye mwenye heshima zake.
Hataki hivyo vitu hivyo.
Okay, Esma, tuachane na masuala ya mapenzi, tuongee vitu vingine. Wewe ni shabiki wa muziki, right?
Yeah.
Okay, WCB ina wasanii watano. Mmoja ni mwanamke ambaye ni Queen Darleen, lakini Queen Darleen amekuwa akizungumziwa sana mvivu kutoa ngoma ama ngoma zake hazitoki. Wewe hili jambo linakukera katika ushabiki wako wa muziki ama unasema okay, si upo pale hata perform tu?
Hata mimi ningekuwa nafanya kwa kakaangu ningekuwa mvivu. Sasa ni kampuni ya kwetu. So najibweteka tu. Najua bwana nitaingizwa hata kwenye na nini, kwenye nini nitaingizwa tu.
Okay.
Show zozote zikiwepo nitaingiza. Hata wewe ungekuwa ungefanya hivyo.
Okay.
Yeah.
So kuwa kwenye kampuni ya kaka pia ni moja ya sababu ambayo inamfanya Queen Darleen ngoma zake zisitoke mara kwa mara tofauti na wengine.
Sasa sijaelewa kwa nini hivyo, lakini ana nyimbo yake moja nasikia juzi kati imefungiwa, alienda vipeleka, sijaelewa, sijui, lakini ana nyimbo zake kama mbili tayari ziko jikoni.
Thank you for your time.
Okay.
Esma.